Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe, turn on the notification button ili na wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanakuwa notified kila muda tukiachia kitu hapa kwenye hii channel. Niite Elvis Baya na shukran sana. Piga hiyo kengele, darasa tulianza kinamna hiyo. Sasa nahodha wa Harambee Starlets Dorcas Shikobe Nixon na kiungo mshambuliaji wa Starlets Omondi Ivy Faith, wao wawili wamejiunga na klabu inayoshiriki ligi ya daraja la juu kabisa nchini India inaitwa Sethu FC. Kabla ya kuhamia India, Shikobe ambaye ana umri wa miaka 33 alikuwa akichezea soka la kulipwa huko Cyprus akiwajibikia La Katamia FC. Alijiunga na timu hiyo mwaka 2021. Pia aliwahi kuwa ama kuichezea timu ya Oserian Ladies ambayo iliwahi kucheza ligi kuu ya wanawake nchini Kenya kwa maana ya KWPL. Amejiunga na Sethu FC kwa muda usiojulikana. Ndiye nahodha wa Starlets kwa sasa. Yeye ni mmoja wa wachezaji wa kutegemewa kabisa na bora ambao Kenya imewahi kutoa. Ni beki ambaye alikuwa kwenye kikosi ambacho kiliwakilisha Kenya katika kombe la mataifa ya Afrika kwa upande wa kinadada mwaka 2016. Kwa upande mwingine, Faith anajiunga na timu hiyo akitokea Wadadia Women ya KWPL mnamo Disemba tarehe 3 mwaka 2022. Kupitia kurasa zake za kijamii aliaga timu yake rasmi na nanukuu alichokiandika kwenye kurasa hizo, akasema kwamba naandika kuishukuru timu hii ambayo itabaki kuwa moyoni mwangu siku zote. Tangu nilipojiunga na timu hii imekuwa ya msaada mkubwa kwangu. Asante, asante beki ama benchi la ufundi, uongozi na wachezaji wote kwa ujumla. Ndicho alichokiandika hicho kwenye kurasa za kijamii. Muite Faith. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel yangu Elvis Baya. Shukran sana za dhati kwa wewe ambaye unaenda kusubscribe sasa hivi. Hakikisha kwamba umepiga hiyo kengele, darasa tuliendeleze kinamna hiyo. Sasa mwezi Aprili mwaka 2022 Faith alituzwa kuwa mchezaji bora wa mwezi na chama cha ustawi wa wanasoka cha Kenya kinaitwa KEFWA. Wachezaji ama mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 alipata kura 31 na kushinda tuzo hiyo, akifuatiwa na Cindy Ngaira wa Ulinzi Starlets na Belinda Christine kutoka Kisumu All Stars ambao walipata kura 25 na 22 mtawalia. Alienda nyumbani na kikombe ama kombe hilo binafsi na tuzo ya pesa yenye thamani ya shilingi 10,000. Sethu FC ni klabu ya soka ya wanawake ya Kihindi ambayo makao yake makuu yapo Madurai, Tamil Nadu huko nchini India, ambayo pia inashiriki ligi ya wanawake ya nchi hiyo. Walinyanyua kombe la ligi mnamo msimu wa mwaka 2018 na 19. Ligi hiyo pia ni ya nyumbani kwa Mkenya mshambuliaji anaitwa Elizabeth Katungwa anayechezea timu ya Royal Rangers. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel, na endapo hujasubscribe fanya hivyo, subscribe, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia kitu huku unapata kuwa notified, ulipate burudani, ujifunze mengi, uyajue yanayojiri kila upembe ama kila pembe ya ulimwengu. Mimi ni Elvis Baya, shukran.